Jamani mume wangu, unaondoka mimi nitakumisi mwenzio.
Ah, lete hiyo fimbo basi.
Mimi najisikia vibaya unavyoondoka.
Yaani wewe wasikia vibaya ndiyo, lakini kazi ndio yatufanya sisi tule. Sasa sikia, kule mimi naenda kukaa wiki 2, lakini kwa sababu naona wewe walalamika lalamika wewe, basi nitapunguza, nitafanya, nitafosifosi kule nikae hata siku 10.
Kwa hiyo mume wangu unataka kuniambia unakaa siku 10 tu?
Ndio hivyo.
Basi sawa mume wangu, mimi nakutakia kazi njema, kazi yako iwe ya heri.
Yaani usijali. Mimi naenda kule basi nafanya kazi ile vizuri, haraka ili tule, bila kazi ile utakulaje sasa? Eh? Inabidi nifanye fanye hivyo kidogo, nitafosi nitakaa siku 10.
Ndio mume wangu, fanya kazi siku 10 tu sawa?
Kumbe wewe bado waendesha endesha, ndio maana umekaa karibu na stendi hapo. Sasa kama ninavyokuambia, si unaona shemeji yako huyu aumwa umwa huyu, inabidi umpeleke zahanati pale basi akapate pate vidawa.
Yaani mume wangu, shemeji yangu anaumwa kwa sababu usiku tulivyolala nilikuwa namsikia analalamika kama nini. Yaani hayuko sawa kabisa, sijui hata itakuwaje.
Hilo limesha sasa, umesikia wewe nani? Utanani shemeji yako hapa atakupeleka zahanati pale, sio ukae kae hivyo. Ukitoka hapo wewe mpeleke zahanati. Mimi sasa ngoja niwahi jamani.
Basi subiri mume wangu nikusindikize.
Ah, wewe usinisindikize.
Ah, hamna mume wangu bwana, mimi nataka nikusindikize jamani.
Wewe unaona kuna mgonjwa hapa. Sasa nataka usindikize afu mgonjwa umwachana nani hapa?
Ila sawa mume wangu, hilo nalo ni kweli.
Wewe kaa hapo ndio ushughulikie mgonjwa. Mimi acha niende.
Basi sawa mume wangu, bye.
Haya bwana, ubaki salama bwana. Hebu njoo bwana kidogo nikupatie kumbatie ili hata nikifika kule basi vitu vingine nasahau sahau.
Sawa mume wangu, usijali.
Bwana mdogo, shemeji yako atakuhudumia hudumia hapo. Mimi ngoja niwahi.
Pole shemu. Unaumwa wewe. Kashaondoka. Simama basi. Ah, yupo na wewe unaogopa nini? Sasa twenzetu.
Kwanza anaweza karudi ujue.
Ah, rudi yule bwana. Mimi yule mzako namwamini. Yaani akisema nakaa mwezi, ujue kweli mwezi. Yaani yule nakwambia yule safari hii sikasema nakaa siku 10. Twende bwana na wewe.
Ah, bwana shemeji bwana.
Twende shemeji na wewe.
Shemeji bwana.
Shemeji nakwambia unanikosha.
Ah, come on. Ah.
Aha.
Bwana vipi bwana wewe fundi bwana? Maana kwenye simu hupatikani, habari kwanza.
Ah, safi kabisa. Shikamoo.
Ah, vipi?
Salama kabisa.
Sasa nakupigia simu hupatikani, nikasema sasa huyu fundi naye vipi huyu? Au akimbia madeni?
Ah, hamna bwana Konjo. Yaani simu yangu bwana ilipata na matatizo. Yaani nimeibiwa simu na ukiangalia mimi masuala ya laini nilisajili kwa mtu, kitambulisho cha mtu. Kwa hiyo ikanilazimu tena nianze na upya.
Sasa basi tusiongee sana. Unajua pale kwangu pale bwana, nataka nipige rangi pale. Maana mke wangu akikaa pale basi nyumba ya mboa boa, lakini sasa fundi nataka umalize ufundi wako wote unipigie rangi pale.
Ah, hilo jambo hamna shida, kama nilivyokuambia awali kuwa hilo jambo limeisha. Na mwenyewe nikajua kuwa utanifuata ofisini kwangu ili tuongozane tuelekee hapo nyumbani kwako nikapaone nyumba hii.
Sasa basi tufanye jambo moja. Mimi nilikuwa nasafiri hapa. Sasa inabidi nigailishe kidogo nikakuonyeshe pale jinsi gani upige pige rangi pale, afu mimi nikuache pale.
Ah, hamna shida, kwa sababu hata muda sasa hivi unaruhusu. Twende nikapaone ili ikiwezekana hata kesho tufanye kazi.
Basi twende pale, nataka unipigie rangi pale, yani ile rangi ing'ae, mke wangu akikaa pale basi aone raha. Sio mke wangu anakaa na boreka boreka
Jambo limeisha. Utafurahi. Hilo jambo utafurahi.
Mara nyumba nayo ikapendeza basi inakuwa vizuri nayo, hata wageni wakija pale basi haiboi.
Kweli kweli.
Unipakie rangi pale papendeze.
Ai, kumbe ndo hapa.
Ndio hapa bwana nyumbani kwangu.
Yaani kwa sababu mtaa nakumbuka maeneo haya mimi napajua vizuri kwa sababu hata nyuma nyumba hizo hapo tulikuwa tumetoa kupiga rangi.
Ah, basi sawa. Basi kama unavyoona bwana, mpaka kule unipigie rangi vizuri kule mpaka hapa kote na unipigie vizuri bwana. Sio basi wapiga wapiga mradi tu rashia.
Ah, kuhusu hilo toa shaka. Kwa hiyo ni nje tu.
Basi wewe nipigia nje, yaani nataka unipigie rangi hapa, hata shemeji yako basi akiona basi anafurahi hivi.
Ah, hilo toa shaka. Yaani kizuri zaidi nilichokipenda mimi ni kitu kimoja, huyu aliyokupigia hii kazi. Kakupigia vizuri kiasi kwamba sisi ambao tunakuja kupiga rangi hatutopata shida sana.
Basi sawa bwana, ninachokifanya hapa mimi nitakukabidhi kwa shemeji yako. Lakini na wewe upunguze machepele machepele yale, sawa?
Basi sawa. Hamna kuhusu hilo toa shaka.
Nitakukabidhi kwa shemeji yako maana mimi nasafiri. Sasa nakukabidhi kwa shemeji yako, mambo yote atamaliza yeye hapa.
Basi sawa, hamna shida.
Basi ufanye vizuri bwana.
Basi hamna shida.
Sijui wamo humu ndani au wametoka. Yaani wafanya na kulala kabisa. Mlikuwa mnafanya nini hapa?
Kaka.
Yaani wewe wataka umlisi shemeji yako kabla mimi sijafa. Yaani wamlisi shemeji yako kabla mimi sijafa. Yaani wewe nitakufanya kitu mbaya wewe. Nitakufanya. Kwa hiyo huyu ndio mgonjwa, kumlinda mgonjwa ndio wamhudumia mpaka kitandani sasa.